سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل خليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل للإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم آمين. فقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Mwambie Sharifu ajoka. Leo tunaanza katika aya ya 174 katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: innal ladhina yaktumuna, hapana shaka ambao wanaficha, nao ni Mayahudi, ma anzala Allahu, yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, minal kitabi, katika Taurati, almustamil ala na'ti Muhammadin, yenye kukusanya sifa za Mtume Muhammad, wa humul yahudu, nao ni Mayahudi, wayashtaruna bihi thamanan qalila, na wananunua kwa kuficha huko thamani ndogo tu, mina dunia, katika dunia. Maana ni hivi, wale wanaojiita watawa na wakubwa zao wale katika dini yao ya Kiyahudi, huwa wale wa chini wale huwa wanaletea kila wakija kwenye ibada wanawaletea sadaka. Kwa hiyo maisha yao wale yanakuwa mazuri. Kwa wakati ule kulikuwa hakuna magari, lakini kama yangekuwepo ungeona mtu anatembea Volvo na mfano wake, kwa sababu ya kile anachopata kutokana na wale. Sasa ikawaingia hofu. Hofu hiyo imetokana na nini? Walitarajia kwamba mtume wa mwisho atakuwa katika Mayahudi. Sasa hakuwa katika Mayahudi, kawa katika Waarabu, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawaingia chuki kwamba huyu hatukumtarajia sisi na ukubwa wetu utaondoka, wale wanatuletea chochote kitu watakuwa hawatuletei. Wakafanya mkutano namna ya kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakubaliana wale wakubwa wa Mayahudi waliokuwa wanaishi katika mji wa Madina kwamba kwanza waondoe zile sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha waweke sifa za mtume wa mwisho zile ambazo hana yeye. Mfano wake kwamba mtume wa mwisho atakuwa mrefu sana kushinda watu wote wa Madina na wa Maka, yani eneo lile lote, wataje urefu kiasi kadhaa.
Kisha macho yake yatakuwa rangi ya bluu. Kisha wakaongeza na sifa zingine zingine, mambo ambayo Mtume Muhammad hanayo, wakafanya maksudi hayo. Kisha wakawaonyesha wale waliokuwa chini yake, hali ya kuambia kwamba huyu sio yule mtume tulioambiwa sisi. Kwa nini wamefanya hivyo? Isiwakatikie zile njia za kupata pesa na mambo yakawa mazuri, wanaletewa sadakati na wale watu waliokuwa chini yao, zisikatike zile. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wayashtaruna, wananunua bihi, wa kuharibu huko sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, thamanan qalila, wananunua thamani ndogo kwa kuuza nini? Sifa za mtume zisiwemo. Mina dunia, katika dunia, yaakhudhunahu badalahu, wanachukua kuwa ndio badali yake. Min suflatihim, kwa waliokuwa chini yao. Fala yudhhirunahu, hawadhihirishi sifa za mtume. Khaufa quwwatihi, kwa kuogopa nguvu ya mtume ni kubwa, alaihim, juu yao. Basi ulaika, hao Mayahudi walofanya hivyo, ma yakuluna fi butunihim illa nara, hawali katika matumbo yao ila moto. Maana yale wanayoletewa na wafuasi wao, kila wakati wa ibada lazima waletewe, na ibada yao ilikuwa kila siku kabla ya magharibi wanaelekea Baitul Maqdis. Na manaswara ibada yao ilikuwa kila siku, kila kabla ya magharibi wanaelekea jua linapotokea ndo kibla chao. Basi Mwenyezi Mungu anawataja kuwa hakuna wanachokula katika matumbo yao ila moto, liannaha maaluhu, kwa sababu huo moto ndiyo mafikio yao ya baadaye. Maana watakula hiki kwa sababu ya kuuza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wataingizwa motoni. Kwa hiyo badili ya kusema kwamba wanakula ile sadaka zao zile wale watu wanaoletea, Mwenyezi Mungu kaeleza moja kwa moja wataka kufikia nayo wanakula kama wanakula moto vile. Tena wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, wala hatowasemesha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ghadaban, kwa ghadhabu yake Mwenyezi Mungu, alaihim, juu yao. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa, kwa maana yutahiruhum, kuwataharisha, min danasi dhunubi, na uchafu wa madhambi. Walahum adhabun alim, na wao watapata adhabu yenye kutia uchungu. Mulimun, yenye kutia uchungu. Huwa naru, maana hiyo alim ni fa'il, na fa'il inakuja kwa maana ya fa'il na inakuja kwa maana ya maf'uli, ismu maf'uli. Sasa hapa imekuja kwa mulim, alimun bimaana mulim, yenye kutia uchungu. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata, hao tukienda kuwaeleza habari zao, alladhina ndio ambao ishtarau dhalalata, wamenunua upotevu, bilhuda, kwa kuuza uongofu. Yani thamani walotoa ni uongofu, walichokinunua ni upotevu. Akhadhuha, wamechukua ule upotevu, badalahu, badali ya uongofu, fi dunia, katika hii dunia. Wal adhaba bil maghfira, na wamenunua adhabu kwa kutoa maghfira. Thamani walotoa ni maghfira, walichonunua ni nini? Ni adhabu. Almuiddatu, iliyotayarishwa, lahum, kutayarishwa wao, fil akhirati, katika akhira. Lau lam yaktumu, lau kama wasingeli Ficha wangelipata maghfira walioandaliwa akhira, lakini kwa vile wameficha basi wameandaliwa adhabu kwa akhira. Fama asbarahum ala nar, kusubiri kulioje! Kusubiria nini? Moto. Maana ni taajubu hiyo, ni kama kusema da, jamaa bwana wanasubiri kweli kweli, anasubiria moto tu na wanajua kama mwisho wao ni moto. Ai, maana yake ma ashadda sabri, ukali ulioje na ukubwa ulioje wa subira yao. Wa huwa taajibun, maana taajubu lilmu'minin, ni ajabu kwa waumini kuona neno hilo. Min irtikabi, kwa kuvaana kwao na madhambi hao Mayahudi, ambayo mujibatuha, kinachowajibisha kutokana na madhambi hayo ni moto. Min ghairi mubalati, bila ya kujali, hata hawaogopi moto. Wa illa, na wasingelifanya hivyo, ni kusema hivi fayusabri lahum, wanasubira kweli kweli. Wanasubira kiasi gani? Wanafanya mambo ambayo yanawaingiza motoni, kisha hawana habari, wamepoa kabisa, wako baridi kabisa. Dhalika, hilo, alladhi dhukira, lilotajwa hapo, min aklihimun nara, yani kula kwao moto, wa maabadahu, nilikuwa na kilicho baada yake. Bianna, kwa sababu ya kuwa Mwenyezi, bianna Allah, kwa sababu ya kuwa Mwenyezi Mungu nazzala alkitaba bilhaq, ameteremsha kitabu kwa haki. Fakhtalafu fihi, wakakhtalifiana ndani yake. Haithu amanu bibadhihi, wakaamini baadhi ya kitabu, wakafaru bibadhihi, na wakakufuru baadhi ya kitabu. Bikatmihi, kwa kuficha yale yaliyoandikwa, wakayaficha, wakayafuta, wakaandika mengine badali yake. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, na hapana shaka wale ambao wamekhtalifiana katika kitabu, nayo ni Tauratu. Bidhalika, kwa hilo, wa humul yahudu, na ni Mayahudi, wa qila almushrikuna fil Qur'ani, na kuna kauli nyingine ni mushrikuna katika Qur'ani. Haithu qala ba'dhuhum, kwani walisema baadhi yao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analeta shairi, wa baadhuhum sihr, na wengine wakasema ni uchawi, wa baadhuhum kuhana, kwamba analeta kuhani. Hao wote ikiwa Mayahudi ikiwa mushrikina, la fi shiqaq, wako katika mpasuko wa ikhtilafu, tena baidi, khilafu zilizokuwa mbali na haki. Haya masala yao wamekwisha Mayahudi, ndio wakielezwa habari zao. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu mmoja alikuja akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nieleze habari ya uongofu, yani birru, wema. Nikitaka kufanya wema nifanye nini? Au wema ni kitu gani? Mwenyezi Mungu akajibu, laisa albirra, haikuwa uongofu, antuwallu wujuhakum, kuelekeza nyuso zenu, fi swalati, katika swala, kibala almashriki wal maghrib, upande wa mashariki na magharibi, kama wanavyofanya Mayahudi. Mayahudi katika ibada zao wanaelekea magharibi, na Manaswara katika ibada zao wanaelekea mashariki. Kwa hiyo uongofu sio huo. Nazala, iliteremka raddan, kwa kuwarejesha kutokana na swali hilo, ala yahudi, kwa Mayahudi wa Nasara, haithu zamu dhalika, kwani wao walidai hilo la kwamba uongofu ni kuelekea magharibi jua linapozamia, au kuelekea kule Baitul Maqdis.
Kwamba ndio uongofu. Na Manaswara wakasema uongofu ni kuelekea kule kunakochomoza jua, nayo kwa Madina ilikuwa ni mashariki. Walakin albirra, lakini uongofu, aidha albirri, mwenye uongofu. Wa kuria bifathi albai ay albar, walakin albara, lakini mtu mwema, mani ni mtu ambaye amana billahi, amemwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhiri, kisha akaamini na siku ya mwisho, wal malaikati, na akaamini malaika, wal kitabi, na akaamini vitabu vyote walivyoteremshiwa mitume, wanabiyina, na akawaamini mitume yote. Kisha wa ata almala ala hubbihi, na akatoa mali pamoja na kuipenda kwake ile mali. Dhawil qurba, akawapa jamaa zake waliokuwa karibu, waliyatama, na akawapa na mayatima, walmasakini, akawapa na maskini, wabna sabili, na akawapa na wale walokatikiwa na njia, nao ni wasafiri, wasailina, na wale wanaoomba, atalibina, wa fi fakki riqab, na akatoa katika kufungua shingo kuwa huru, yani almukatabina, walioandikiwa kuwa huru, wal asra, na mateka wanaotakiwa kuwa huru, akawatolea chochote kitu hicho katika hizo zaka au sadaka. Wa aqama salata, baada ya hapo akawa anasimamisha na swala, anadumu kuswali swala tano. Wa ata zakata, na akatoa zaka almafrudha, iliyofaridhiwa juu yake. Wama kablahu, na iliyotajwa kabla ya hapa ile wa ata almala ala hubbihi fi tatawu'i, katika sadaka ya sunna. Walmufuna, na ni wale ambao wanatekeleza biahdihim, ahadi zao, idha ahadu Allah, wakati wanapomwahidi Mwenyezi Mungu, au innas, au wakawaahidi watu. Tena waswabirina, na wenye kusubiri, fil ba'sai, katika shida ya ufakiri, wadharai, na katika shida ya maradhi, wa hina albas, na wakati wa shida ya mapigano, fi sabilillahi, katika jihadi. Ulaika, basi hao, almausufuna bima dhukira, wenye kusifiwa kwa sifa zilizotajwa hapo, ndio alladhina sadaqu, ndio wale ambao wamesadikisha, fi imanihim, katika imani yao, au iddiai albirri, au kudai wema. Wao hao ndo watu wema, na hao ndo wanaofanya wema. Najibiwa lile swali kule na kukanusha pia maneno ya Mayahudi na Manaswara kwamba walisema kuelekea Baitul Maqdis kwa Madina ilikuwa ni magharibi, na kuelekea mashariki mahali jua linapotoka basi ndio wema. Basi wanaambia hayo yote sio wema. Ulaika alladhina sadaku, hawa ndio waliomsadikisha Mwenyezi Mungu, wa kusadikisha imani yao na madai yao kwamba wanafanya mema. Wa ulaika humul muttaquna, na hawa ndio wenye kumcha Mwenyezi Mungu haswa. Kinyume cha hawa sio. Hizi ndo alama za mcha Mungu na hizi ndo alama za mwenye kudai anafanya wema. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, Kutiba alaikum, mmefaradhiwa alqisasu, kuchukua kisasi. Maana mtu ameuawa baba yake au mtu wake wa karibu kama kaka yake au mtoto wake, basi yarhamukallah, kuchukua kisasi almumathala, kisasi chenye kufanana na kile kitendo alichofanyiwa. Fil katla, katika kuuawa, yani katika wenye kuuawa, wasfan wa fi'lan, kwa sifa na kitendo. Vipi? Alhurru yuktalu bilhurri, muungwana anauawa kwa muungwana. Walabdu bilabdi, na mtwana anauawa kwa mtwana, yani mtumwa kwa mtumwa. Waluntha biluntha, na mtu akimwoa mwanamke basi na yeye atauawa. Wabayanati sunna, na imebainisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, anna dhakara, kwamba mwanamume pia yuktalu biha, akimua mwanamke na yeye atauawa. Wa annahu, na kuwa hivyo kuuawa huko mwanamume, tu'tabaru almumathala, pia inazingatiwa ndio mumathala, ndio kufanana fi dini, katika dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema innama nisau shaqaiqu rijali, kwa hiyo ndio wanafanana. Fala yuktalu muslimun, hauawi muislamu walau abdan, japokuwa mtumwa, bikafirin, kwa kumua kafiri, la walau hurran, hata akiwa muungwana. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, faman ufiya lahu, mwenye kusamehewa, minal qatilina, kutokana na hao waliouawa. Maana mtu ameua, hukumu yake naye auawe, ndio hukumu ya Kiislamu. Lakini kasamehewa, akisamehewa, faman ufiya min dami akhihi, mwenye kusamehewa katika damu ya ndugu yake. Maksudi imetumika akhihi kwa sababu ndani yake kumeingia huruma, ndio maana akaitwa akhihi, ndugu yake. Almaktul, mwenye kuuawa, shay'un, akisamehewa chochote kile, yani kuuawa, bianturika alqisasu, kwa kuachwa kisas, minhu, kwake yeye, anasema fattiba'un bilma'ruf, basi afuate kwa wema kulipa dia. Dia ya mtu akiua mtu ni ngamia 100, na inaendelea mpaka inapungua. Wa adaun, na inatakiwa kwa ule muuaji kutekeleza hiyo dia, ilaihi, kumpa wale warithi, yani mwenye kusamehe au kuwapa hao warithi, biihsani, kwa wema, bila matalin, bila kuchelewesha, wala bakhsin, wala bila kupunja. Dhalika alhukmu, hukmu hiyo almadhkuru, ilotajwa, fi jawazi alqisasi, katika kujuzu kuchukua kisasi, wala afwi, na kujuzu kusamehe, ala dia, inatakiwa itolewe dia. Mtu akichukua kisasi anakuwa hana dia mara nyingi, lakini yule mwenye kusamehe atalipa dia. Na kauli nyingine kwamba vyote viwili ni faradhi. Kwa hiyo faman ufia ndio ilosababisha kitumike kimoja, nayo ni dia. Dhalika takhfifun, huko ni kukhafifisha, yani tashilun, kusahilisha kuna kutokana min rabbikum, Kutoka kwa Mola wenu, wa rahma, na hiyo ni rehma, bikum, kuwarehemuni nyie. Hivyo ndivyo ilivyo. Basi anasema Mwenyezi Mungu, famani itada baada dhalika, mwenye kuchupa mipaka baada ya hapo akaenda kumua, akashapewa dia akaenda kumua, au anadaiwa dia yule, kabla hajalipa akazunguka akaenda akamua yule muaji, falahu adhabun alim, huyu ana adhabu yenye kutia uchungu akhira. Walakum fil qisasi hayatun, na mna nyie katika kisasi kubakia kwa uhai, ima wawe au atoe dia, yani asamehewe apate kutoa dia. Akisamehewa unabakia uhai, na akiuawa ndio muondoka uhai. Ya ulil albab, enyi wenye akili. Alubu ni kokwa. Ndani ya kokwa kama ya embe utakuta kuna kokwa nyingine nyeupe mule, ile ndio inaitwa lubu. Na ile fuvu limefananishwa kama kokwa, ndani yake ndio kuna akili, ile ndio lubu. Kwa hiyo ya ulil albab, enyi wenye akili, maana ile yatajwa akili na ile fuvu ndio inatajwa ile kokwa. Naam, tunamalizia hapo. La'allakum tattakuna, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Muna ndani yake uhai. Ya ulil albab la'allakum tattaqun. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuifahamu Qur'ani, tuitumikie Qur'ani, tuifuate Qur'ani, iingie katika mwili wetu, ifanye kazi ya kutubadilisha Qur'ani. Qur'ani ina uwezo wa kumbadilisha mtu ikiwa anaisoma kwa kuipenda na anaifanyia amali kwa kuipenda, basi inambadilisha mtu, anabadilika kutoka kwenye uovu anakuwa mwema. Leo tumemaliza aya ya 179 na kesho inshallah taala tutaanza aya ya 180 katika Suratul Baqara. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah, wallahu wa rasuluhu a'lam.